Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nilivyokuwa gerezani na wenzangu, niliwaambia viongozi wangu kwamba mimi kama mwenyekiti nitapenda kuwa wa mwisho kutoka gerezani, ili kuhakikisha kwamba viongozi wenzangu wote, tukianza na kina mama, wanatoka kuja kuendeleza kazi ambayo tutaendelea na tumeendelea kuifanya. Kina mama watatu walitoka kwanza, baadaye wakafuata viongozi wengine, na hatimaye mwishoni nikatoka mimi. Kwa hiyo tangu mtu wa kwanza anatoka magereza, nilikuwa nina ufahamu kamili wa kuona na kujua kinachoendelea. Ila katika ufupi wa yote haya nizungumze siku ya mwisho, siku ambayo mimi nilikusudiwa kutoka gerezani. Wenzangu wote walitoka gerezani. Mimi na Mheshimiwa John Heche ndio tulikuwa watu wa mwisho kubaki gerezani, na tuliondoka kwenda kufanya kazi shambani, kwenye shamba la mikorosho. Tukiwa kwenye shamba la mikorosho, Mheshimiwa Heche aliletewa ujumbe kwamba anatakiwa jengo la utawala kukamilisha taratibu zake za kutoka, na nikamwaga tukiwa shambani, akaniacha shambani tukaendelea na kazi za shamba. Kwa hiyo nikabaki peke yangu. Mnamo majira ya kama saa 8 mchana, saa 7 kwenda saa 8 mchana, nikiwa shambani, tukiwa na kundi la wafungwa wengine 60 waliokuwa wanafanya kazi la kusafisha pori, kuchoma majani na kulima, tukasikia filimbi inapigwa gerezani. Na shamba letu tunalolizungumza la magereza liko umbali wa takriban nusu kilomita kutoka kwenye lango kuu la gereza. Tuliposikia filimbi ile, kukawa kuna ukimya wa muda kidogo, kisha tukasikia filimbi ya pili, na ghafla zikaanza kupigwa filimbi mbalimbali za vikundi mbalimbali ambavyo vimekaa katika maeneo mbalimbali ya magereza, akiwemo kiongozi wa magereza aliyekuwa anatulinda sisi katika eneo la shamba, naye alipiga filimbi. Na magereza inapopigwa filimbi kwamba kuna swala la hatari, basi askari wote wa magereza wanakimbilia katika mipaka ya gereza, ikiwemo lango kuu la kuingia katika magereza ile. Hadi kipindi kile sikujua kwamba wanaopigiwa filimbi kwenye geti kuu la magereza ni viongozi, tena wamama, wakiwemo wamama wa chama chetu. Lakini baadaye tulifunga operation ya shamba, tukarudi katika lango kuu la kuingia ndani ya jela, na baada ya hapo ndo nikapata taarifa kwamba viongozi wetu wameshambuliwa na askari wa jeshi la magereza. Iwavyo vyovyote, ndugu waandishi wa habari, iwavyo vyovyote, matumizi ya nguvu za ziada, matumizi ya nguvu za ziada za kupiga, kutesa na kujeruhi wanawake haviwezi kukubalika mbele ya jumuiya yoyote katika dunia hii, bila kujali ni sheria gani zinazungumzwa, bila kujali ni mazingira gani tendo hili limetokea. Kwamba mnapiga kwa kunuia, wanapiga kwa lengo la kudhalilisha, wanavunja mbunge mkono, tena wakisema sasa na hao waliowachangia wakakuchangie mkono. Wabunge wanamiminiwa maji, wanaoshwa kwenye ingi kuhusu ulazima wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwani ni wenda wazimu kwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa tume hii tuliyokuwa nayo leo, kwa mfumo huu wa kiuchaguzi tuliokuwa nao leo, alafu tukategemea matokeo yatakuwa ni uchaguzi ulio huru na haki? Hakika Tunakwenda kuingiza nchi yetu kwenye machafuko ambayo hayana sababu, lakini yatakuwa na sababu pale haki itakapokuwa imeshindikana. Sasa kwa sababu wenzetu hawa wameweka pamba masikioni, na kwa sababu sisi nasi tunafika ukomo wetu wa kubembeleza, sisi tutaidai tume na tutaidai tume kwa action. Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 Aprili, hatutasubiri kibali cha Magufuli, hatutasubiri kibali cha mtu yeyote. Tutaanza mikutano nchi nzima, na kwa kauli hii nawatangazia viongozi wote wa Chadema, kuanzia wabunge, viongozi wa kanda, mikoa, majimbo, wilaya, kata, vijiji, mitaa, vitongoji mpaka misingi, tuanze kufanya mikutano ya hadhara kwa utaratibu uliopo kisheria, tukidai vitu viwili. Kwanza, tume huru ya uchaguzi, na pili, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Tunategemea wenye mamlaka wataingiwa busara kujua kwamba declaration yangu leo bado wana nafasi ya kuicontain, lakini subira yetu, uvumilivu wetu, busara zetu, upole wetu umedharauliwa vya kutosha. Kama wao itawafurahisha watumie polisi na magereza kutufunga wote, basi watufunge wote, lakini ni lazima tusimame, tukatae kuendelea kuonewa, kwa sababu nchi hii inahitaji viongozi walio kweli. Tuko tayari kwa lolote, na ninamaanisha ndugu viongozi, namaanisha ndugu wanachama, na ninamaanisha ndugu waandishi wa habari. Yawezekana upole wa Tanzania kwa miaka hii minne kukubali maelekezo yaliyo kinyume cha katiba na sheria za nchi, tumeonekana Watanzania wote ni wajinga. Tumekuwa waungwana sana kuitafuta maridhiano ili tusiingize nchi kwenye machafuko. Lakini wenzetu wenye nafasi za kimamlaka wameendelea kubeza na kudharau mambo ya msingi tunayosema kwa ajili ya kesho yetu iliyo salama na bora zaidi. Sasa tuna miezi minne imebaki kwenda kwenye uchaguzi, vyama vijiandae. Na ninahitaji vyama vingine vya siasa vyote vikafanye kazi ya siasa. Sisi Chadema tumesema tutakwenda mbele. Tunaomba Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu watuunge mkono. Kama watawala wanafikiri matumizi ya majeshi ndio solution, basi wakayatumie majeshi yao. Kama wanafikiri mabomu, risasi na jela ndio solution, wakatumie mabomu, risasi na jela. Dunia ya kimataifa itasimama na wenye haki.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.